Mmoja wote? Good. Mimi nimeshukuru sana. Kwanza nimewaita hapa kwa sababu ya kuwapatia vibali zenu za bodaboda. Najua wakati tuliwapatia bodaboda tuliwaambia mngoje, kwa sababu wenye kutuuzia bodaboda walichukua muda kidogo kutupatia logbooks. Lakini logbooks imekuwa tayari for the last 2 months. Ni nafasi tu nimekuwa nikikosa. Lakini nikasema sitaki tupite wiki hii, wacha niwaletee logbooks yenu ili kama mwingine ataenda kuchukua naye loan ama atafanya nini ama mtakubaliana kama sacco, at least uwe na bodaboda na uwe na logbook. Si ni kweli? Ya pili, nimewaita pia kwa sababu nyinyi sasa mmeanza biashara na mmekuwa wanabiashara. Nilikuwa nataka niwa encourage ya kwamba hiyo bodaboda tuliwapatia mtumie kwa njia mzuri, msanye pesa. Nilisikia mmoja wenu akisema hapa, mkipata shilingi 10 kula shilingi 5, bakisha shilingi 5, ili next year nitafanya sasa ile ya SAP. Kama ni Ngeria Ward tunafanya Ngeria Ward, kama ni Megun tunafanya Megun, kama ni Kapseret Simba tunafanya namna hiyo, nikifuata vile mnaendelea. Na ni wa promise kama vile nilipromise sacco ya Kapseret, mkifanya bidii na mkue by next year mume double ama hata mmeongeza quarter, mimi pia nitafanya bidii kuongezea zaidi. Unajua nilipatia hawa kina Hillary 2014 300 kwa sababu hawakuwa na uongozi, wakaenda wakakula ama sijui ilipotelea wapi, lakini wakarudi nyuma wakajipanga vizuri. Juzi tukifanya empowerment tayari walikuwa wamejipanga, wako na sacco, wako na pikipiki, lakini nikawanunulia gari. Na niliwanunulia gari kwa sababu nilipata wako na gari ingine. Walikuwa wameshafanya bidii mpaka wako na gari mzee. So nikasema nitawanunulia gari mpya. Si ni kweli? Si hiyo gari ndio ile pale. Halafu pia tukaangalia kwa ile sacco zingine wakina nani pia wamejikasa. Tukapata hii sacco ya Indara pia wamejipanga. Tukawapatia gari mpya. Lakini nimefurahi sana kwa sababu unajua zamani wakale walikuwa wanaogopa maneno ya as. Na unajua hata sikuwa najua mlipeleka as. Sasa ndio nimejua wakati nimeketi hapa. Huyo kijana akiongea hapa akasema sisi tulibadilisha yetu tukapeleka tukafanya mambo ya as. Yote ni biashara. Na pongezi kwa sasa mmegraduate. Unajua watu wa kale walikuwa wanaogopanga sana maneno kibo wenyewe as na majina kwa wengine. Na kule sasa tumeanza kunini. So nataka niseme pongezi. Najua nimeita bodaboda peke yake. Tulipeana vitu mingi. Tulipeana kishagi ya kushaga, tulipeana mashini ya chips, tulipeana power saw, tulipeana car wash, tulipeana mambo mingi. Tulipeana ya kinyozi, watu ya welding, watu wa saloon, wa mtungi ya maziwa. Na niwaambie, na msikuwe na wasiwasi na mimi. Mimi sisikiange fitina. Unajua mimi naona nyinyi mnajisumbua sana na mimi ati oh, watu wanasema, wengine wanasema. Hata sikio tukifanya empowerment, kuna watu walikuwa wanasema oh, hiyo tu ilipangwa hapo. Laini ikarudishwa. Mimi nataka niambie hao mashaitani. Tafadhali, tafadhali. Mfanye uchawi kwingine, lakini sio penye mimi niko na sio penye Kapseret iko, kwa sababu tumefanya vitu mingi. Unajua, let us be honest. Tukikuwa watu wangwana, tumefanya vitu mingi. Hiyo empowerment nilipanga sio kwa muda kidogo, ndio ikafanyika venye ilifanyika, na bado nitafanya, na bado nitarudia, na nitafanya tena. Mnajua niwaambie, hata hii kelele mnaona kelele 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 kidogo kidogo hii. Hiyo kelele wanapiga kelele kwa sababu ati wanasema ati wanataka kuni distract. Ati mimi peke yangu ndio nafanya kazi Kapseret. Uasin Gishu hii mara nimeshikilia koti moja. So hii mtu atatuumiza hapo mbele. Sasa ati tukifanya kazi watataka kuni distract. I want to tell them you will not distract me. Nitafanya kazi kulingana na mawazo yangu.
Na roho yangu na akili na mwili yangu. Huwezi kuniletea hiyo ati hiyo maneno kidogo kidogo, so msiwe na wasiwasi. Mimi nataka niwahakikishie kila mtu afanye bidii. Kila mtu afanye kazi. Mwenye alipata kwa ile empowerment ya juzi ashukuru Mwenyezi Mungu. Mwenye hakupata atapata kesho. Mwenye hakupata atapata kesho, atapata siku nyingine. Na mwenye alipata hata juzi, jirani yake amepata. Unge ninyi kuna hata? Unajua ukipata watu wengi wamepata. Na ndio mimi nasemanga hata kwa familia yako. Omba Mungu watoto wako wengi wapate kazi, wapate pesa. Usitake mtu mmoja apate. So hata kwa sisi wote najua si watu wote walipata. Lakini wale walipata tushukuru Mungu. Si ni kweli jamani? Mimi niwaulize watu wa bodaboda. Ule mama mboga tulimpatia shilingi 10,000. Kwa sababu tulichukua data ya Kapseret mzima na tukapeana 28 million shillings kwa mama mboga. Ule mama mboga alikuwa anauza mboga ya shilingi 3,000. Tumempatia shilingi 10,000. Huyo mtu atakuwa the same again. Ile boda boda mlikuwa naye ilikuwa tuseme 5. Tumeongeza ingine 3 kwa kila station. Mtakuwa the same. So mimi nataka niwaombe. Unajua shida ya watu wengi ni wivu. Wivu ndio inasumbua watu wengi. Unaona mwingine sasa hata juzi tumeenda kufanya kanisani pale Harambee pale Megun. Ya kanisa 5. Tumeenda tumechanga 14 million. Mwingine hapo ametumana shilingi 200,000 atikuja kudistract hiyo, mnasikia wanapanga. Na uzuri nilisikia mfuasi yao mmoja pale tu akisema ati oh, ulitoa pesa mingi sana. Kushinda hata ya mwingine hapo. Mimi nataka niwaulize, hii manyumba yote inafanana? Wewe ukienda kuomba rafiki yako ambia wewe nisaidie niko na rambe, akupatie shilingi 2. Na wewe na marafiki yako kuna shilingi 4. So nitoe shilingi 2 ingine, nitoe shilingi 2 kwa sababu ametoa shilingi 2. Tunataka tuambie watu mapepo mbaya. Watu wako na pepo mbaya washindwe. Si ndio? Nataka niwahakikishie, wakati tulichaguliwa, huwa siku ya uchaguzi tunatembea kama timu tukiwa hii Uasin Gishu. Ni uongo kama ni kweli? Si tukiwaombanga kura tunakujanga tukiwa timu. Nasema huyu ni governor, huyu ni senator, huyu ni women rep, huyu ni mjumbe, huyu ni mjumbe wa Turbo, huyu ni mjumbe wa Soi, huyu ni mjumbe wa Napkoi, huyu ni mjumbe wa Moibeni, huyu ni mjumbe wa Kesses. Tunazungumzanga hivyo. Alafu na ma MCAs wetu. Mnisikize. Na hao matapeli wakora hao wasikize. Vile huwa tunasunguka tukisema tunafanya kazi kama chama. Ni kitu gani hii inafikanga hapo? Mnatoroka, mnaanza vita, mnaanza maneno hapo. Mimi nataka nishukuru MCAs. Kama kuna watu mimi nashukuru kwa hii county. Kwa hii county ni MCAs wetu. MCAs wetu wamesimama imara. Tukiwa na kazi yoyote wanakuja. MCAs wetu ni wa kwanza hawajaleta hata ujinga ya impeachment. Kwa sababu tuliongea na tukakubaliana tukasema wewe ni MCA, mimi ni mjumbe, wewe ni governor, wewe ni senator, wewe ni women rep. Kila mtu afanye kazi yake. Kwa sababu mimi mwenyewe sijaweza kufanya kazi yangu mpaka nikamaliza, alafu nianze kulumbana na governor. Mimi kiata nenye kazi nyu. Kila mtu lazima afanye kona yake. Na ndio mimi nataka nishukuru MCAs wetu sana kwa sababu ya msimamo. Na niwatangazie hao wakora. Bado mimi nitasimama na Chelili mpaka ifike siku ya kura. Kwa sababu unajua ukianza kufahamia, unajua kuna hangover, na niliwaambia na mimi nataka niwatangazie na nitawaambia mpaka iwaingie kwa kichwa vizuri. Unajua wengine walikuwa wanafanya kaunti hapo, wengine walikuwa nini hapo. Sasa hiyo hangover bado iko kwa kichwa yao. Wanataka kudistract ule mtu asifanye kazi. Mimi nataka niwaombe wakaaji wa Uasin Gishu. Ombeeni viongozi wafanye kazi kwa ile wakati mmewachagua. Ikibaki 6 months kila mtu aanze kujitetea, lakini for now tufanye kazi. Si ni kweli jamani? Yeah, for now tufanye kazi. Na ndio unaona hiyo shida yote wanahangaika. Wanajaribu kusema sijui watafanya nini. Na mimi nataka niwatangazie hapa leo. MKITAKA VUJO mnitangazie mapema. MKITAKA VUJO, mimi sio kiwete, mimi sina mimba. MKITAKA VUJO mseme tufanye fujo. Kwa sababu sasa hii fujo ndogo ndogo hii, wewe unaenda unanunua vijana pale, unafanya nini, unafanya TikTok pale. I don't have time for those things. Mimi niliomba watu wangu wa Kapseret, nataka nirudie hapa. Wakati niliwaomba kura 2013. Kuna mkutano niliita hapa Marriott. Na huyu jamaa alikuwa. Huyu jamaa alikuwa. Na nikaomba, nikasema hivi. Number 1, pesa CDF ni kidogo. Tuko na shida kubwa katika eneo letu. Tuko na mashule hazijakamilika. Tuko na mashule ya matope, tuko na mashule ya mabati. Tuko na mashule hazina shamba ya kutosha. Na nikaomba hawa, nikaambia hawa, tukipata milioni 50, munikubalie tusiweke shilingi 500, elfu mia tano, mia tano itapakae na haitamaliza kazi. Tukipata 50 million, kama ni shule ya Tuyo, kama wanataka administration block, tujenge tumalize. Wewe uongoje next year. Na walinikubalia, na mimi nataka niwashukuru sana Kapseret kwa sababu tukiongea saa hii hautasikia mtu akilalamika kuhusu shule, ati kuna shule ya matope, ati kuna shule ya mabati, ati kuna shule inakosa shamba. Shule zetu saa hii in fact sasa tunaweka taraso, tunaweka tiles, unaona? Na ni kwa sababu ya uvumilivu na uongozi. Na nikawaomba tena nikawaambia hizi vitu zote tufanye in phases. Na wakati nilikuwa naomba kura nilisema vitu nne. Niliwaambia ya kwanza nitahakikisha shule zetu ziko mzuri. Ya pili nitahakikisha barabara zetu zinatengenezwa. Ya tatu nitahakikisha hakuna mtoto atakaa nyumbani kwa sababu ya school fees. Kando na ya CDF, mimi nimesomesha watoto wengi. Na siku moja nitaita na mkutano hapa nje kwa ile watoto wote nimesomesha kama wale wameongea hapa. Halafu wewe mwenye unaongea pale uoneshe yako. Unajua kuna watu wanaongea hata bibi yake na watoto wake kwa nyumba hajaweza kuchunga. Anaongea maneno mingi kwa mtandao, anaongea matope. Sisi tunasaidia across. Mimi niko na watoto wengi wenye sio wangu wa nyumba yangu, ninasomesha, ninafanya nini? Kuna watoto nilianza kusomesha wakati niliingia bunge, wamemaliza shule, nimeandika kazi, wengine wako wapi? Lakini unapata mtu hapo kwa sababu amepewa shilingi 3,000 anafikiria hata. Mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu wakati niliomba kura 2013 mlisimama imara. Watu wengi walisimama imara pamoja na huyu mzee hapa. Huyu mzee huyu watu hiyo. Na sija wale down, wachana wale wanapiga kelele sijui nini sijui nini. Hata wale walikuwa wananunua wale vijana ati barabara, kuna barabara itatengenezwa sasa na hii mvua, wewe utatengeneza na nini? Unless kama wewe ni Mungu ulete vitu kutoka juu ukiweka chini. Hii itaongoja mpaka mvua ishe. Na kuna watu hawajaipata uongozi na hawatawahi pata. Unajua Mungu ndiye anapeana uongozi because anajua roho ya kila mtu. Si ni kweli? Ngata bana, wacha niongee Kikale kidogo.